Na mtazamaji, kulingana na habari ambazo tunaendelea kuzipokea, kama vile unaona hapo kwa screen, maafisa wa polisi ni wengi sana ambao wanaendelea kuingia upande wa Emurua Dikirr, mtazamaji wangu, mahali ambapo kesho tutakuwa tunashuhudia kinyang'anyiro kati ya, mtazamaji wangu, candidate wa DCP pamoja na candidate wa UDA. Mtazamaji wangu, kesho nilikwambia kwamba hiyo itakuwa ni mashindano kati ya William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, kwa sababu Rigathi Gachagua na chama yake ya DCP wamemsimamisha, mtazamaji wangu, Vincent Kibet, lakini pia William Samoei Ruto na chama yake ya UDA wamemsimamisha Kipsang David. Mtazamaji wangu, kama Rigathi Gachagua atamshinda William Samoei Ruto upande wa Emurua Dikirr, itakuwa ni aibu kubwa sana kwa William Samoei Ruto, lakini pia itakuwa inaonesha William Samoei Ruto vile amekuwa unpopular hata upande wa, mtazamaji wangu, Rift Valley. Nataka kwanza nikuoneshe, mtazamaji wangu, vile mambo yamekuwa yakichemka upande wa Emurua Dikirr, mtazamaji wangu, tukiwa tumebakisha masaa machache tu tuelekee kwa uchaguzi mkuu ambao utafanyika kuanzia kesho, mtazamaji wangu, upande wa Emurua Dikirr kuweza kumchagua kiongozi ama mbunge mpya baada ya kifo cha mbunge wao ambaye alikuwa anajulikana kama Johana Ng'eno. Kwanza kabisa tazama vile Rigathi Gachagua amekuwa akipasha moto huko, mtazamaji wangu, Emurua Dikirr ndio ni
Yomune, hao ni watu ya marehemu Mheshimiwa Johana Ng'eno. Marehemu Mheshimiwa Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa karibu sana, na mimi nataka niseme pole kwa kumpoteza kiongozi wenu, kiongozi wa maana sana. Alikuwa mtetezi wa wanyonge, aliangalia akina mama wajane, akasaidia watoto yatima, akatetea mashamba yenu. Mimi nataka niseme pole kwa kumpoteza kiongozi huyo wetu, na mimi naomba Mungu siku moja mimi na nyinyi watu ya Emurua Dikirr tujue nani alimuua Johana Ng'eno na ni kwa nini. Emurua Dikirr hoye! Mimi ningetaka ugeukie mwenzako umsalimie, umwambie umesalimiwa na Riggy G. Mimi naomba kwa heshima nitafute kiongozi mwingine kama Johana Ng'eno. Na huyu kijana Vincent Rotich nimeambiwa na wazee anatosha. Nimeambiwa huyu kijana ni kama Johana Ng'eno, haogopi mtu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, na yeye atakuwa mtetezi ya wanyonge. Mimi naomba mpatie nafasi ya kuwa kiongozi wenu. Mimi naomba munipatie yeye anitembeze huko na kwa Wakipsigis kila mahali. Mimi nataka nimhakikishie ya kwamba Riggy G ni rafiki ya Kipsigis. Nyinyi mlinipatia nafasi nikakuwa naibu wa rais, nasema asante. Nyinyi hamkunitoa kwa kazi, ni mtu mmoja alinitoa, lakini nyinyi ni marafiki wangu na marafiki ya jamii yangu, na sisi tutakaa pamoja na hatuwezi wachana. Mimi naomba mpatie huyu kijana nafasi, ndio watu wote wajue jamii ya Wakikuyu na Wakipsigis sisi ni kitu kimoja, na hakuna mtu atakuja katikati yetu. Mimi najua hata nyinyi kama Wakenya wengine mnalalamika hakuna barabara, hamuna stima, hamuna maji, mnahitaji mtetezi. Mkichagua yule mwingine atakuwa ni mtu ya yesa na hakuna kazi atafanyia nyinyi. Mimi naomba mfikirie huyu kijana wangu Vincent, mpatie nafasi, na Mungu akisaidia nitakuja tukuwe na sherehe kubwa ya kusherehekea mkuu, na pia nikuwe na nafasi kumtembelea mamake Johana Ng'eno kumwambia pole, nikuje nimletee ng'ombe nimpanguse machozi kwa kumpoteza mtoto wake. Mimi naomba watu wangu mchunge kura zenu na mjitokeze asubuhi kupiga mapema kura.
Kila mtu ako kwa hii mkutano atafuta watu wengine wawili wa kumpigia Vincent kura. Wale wote mmejitokeza mkitafuta watu wawili wawili, uchaguzi umeisha na Vincent atakuwa mshindi. Vijana mpo?
So mtazamaji wangu, dalili zinaonyesha wazi kwamba huenda DCP wakaweza kuibuka washindi kwa kiti cha, mtazamaji wangu, ubunge upande wa Emurua Dikirr, na nimekuambia kwamba kama iwapo DCP watamshinda William Samoei Ruto upande wa Emurua Dikirr, basi William Samoei Ruto hatakuwa na bahati, kwa sababu hiyo itakuwa inamaanisha kwamba, mtazamaji wangu, DCP imekuwa strong, na hiyo itakuwa inamaanisha kwamba William Samoei Ruto ameanza kuwa unpopular hata kwa upande wa nyumbani, kwa sababu upande wa Emurua Dikirr, mtazamaji wangu, ni watu ambao wanafaa kumpigia kura William Ruto, ni watu wa Rift Valley, ni Kalenjins, ni watu wake William Samoei Ruto. Kwa hivyo ikiwa watampigia kura, ama ikiwa watashindwa kumpigia kura William Samoei Ruto, hiyo itakuwa inamaanisha direct kwamba William Samoei Ruto hana bahati mwaka wa 2027, ni lazima ataenda nyumbani. Na ukiangalia dalili zinaonyesha wazi kwamba Emurua Dikirr itaenda na DCP, mtazamaji wangu. Kumbuka kwamba DCP ni chama mpya tu, imeanza juzi, hata bado hawajai launch, lakini mtazamaji wangu inasumbua kusumbua upande wa Emurua Dikirr. Na hii ni ngome yake ya kisiasa William Samoei Ruto. Huku ni Rift Valley, mtazamaji wangu, lakini DCP imepokelewa vizuri. Umesikia vile Rigathi Gachagua hata sana sana amekuwa akiwapigia tu simu, anaongea tu kwa simu, lakini wanaonekana kumpenda Rigathi Gachagua, wanaonekana kumpenda DCP, wanaonekana kumpenda huyu Vincent Kibet. Wanasema kwamba huyu ndio kiongozi pekee ambaye anaweza akaendeleza ile kazi ambayo mtazamaji wangu Johana Ng'eno alikuwa anaifanya, kazi ya kumake sure kwamba wametetea wananchi wa Emurua Dikirr, kumake sure kwamba hawajaendelea kuvamiwa, hawajaendelea kunyang'anywa mali yao, kwa sababu tunajua kwamba huyo kiongozi wao ambaye amepoteza maisha yake alikuwa mstari wa mbele kupigania haki za watu wa Emurua Dikirr. In fact, kwa maisha yake yote akiwa mbunge amekuwa akipigania watu wa Emurua Dikirr kiasi ya kwamba hata saa zingine alikuwa anahatarisha maisha yake, anashikwa, anawekwa ndani. Kuna wakati hata mtazamaji wangu George Natembeya alituambia kwamba kuna wakati polisi walikuwa wameagizwa, ama kuna wakati alishikwa akawekwa ndani na watu goons wakaagizwa waende wamfanyie vitu mbaya mbaya, na hii yote ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anajaribu juu chini kumake sure kwamba ametetea haki za watu wa Emurua Dikirr, mtazamaji wangu. So kiongozi kama huyo sio kiongozi wa kuchukulia poa, mtazamaji wangu, ni kiongozi ambaye alikuwa anapendwa na watu, na ndio maana watu wa Emurua Dikirr hawataki mambo ya chama pale, wanataka kuchagua kiongozi mwingine ambaye atakuja kuvalia viatu za Johana Ng'eno na atoshee kwa hizo viatu. Sio kuvalia tu, afalie na aweze kuzitoshea vizuri ili aendelee kuendelea kuongoza, mtazamaji wangu, upande wa Emurua Dikirr kwa njia ambayo inastahili. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Unadhani kwamba ni UDA ama DCP wataibuka washindi upande wa Emurua Dikirr? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, usiende mbali, narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye bye.